Basi tunaenda katika mahubiri ya ibada ya leo. Kichwa cha somo la leo kinasema Wakristo wenye imani kumzidi Yesu. Wakristo wenye imani kumzidi Kristo. Au kwa lugha ya kitaalamu ya kigeni ya kizungu unaweza kusema hyper spiritual Christians. Hyper spiritual Christians au Wakristo wenye kujaribu kumzidi Yesu, kuzidi neno la Mungu. Tutafafanua. Tuanze kwa kusoma katika kitabu cha Ezekiel mlango ule wa 33. Hii mstari tumekuwa tunairejelea lakini ni bado ni migeni masikioni mwetu vile vile. Ezekiel 33 tusome mstari ule wa 30, anasema hivi. Anasema, nawe mwanadamu, wana wa watu wako husimulia habari zako karibu na kuta na ndani ya milango ya nyumba zao, na kuambiana kila mtu na ndugu yake, wakisema, haya twende tukasikie ni neno gani hilo litokalo kwa Bwana. Nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako wasiyatende, maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Si kama unapata taarifa ya hawa watu. Ni watu ambao yani wamekamilika kiimani. Kikristo, matendo yao ni ya Kikristo, ni mazuri, na wanasema twende tukasikilize neno la Mungu na nini. Lakini inapokuja kwenye habari za utendaji, uhalisia wa maisha yao sio huo ambao wanauonyesha. Tutaona mifano ya namna hiyo. Tuko tunaangalia habari za Wakristo au wanadamu wote wale wenye kujaribu kuwa na imani kumzidi Kristo au kuzidi neno la Mungu. Hawa watu neno la Mungu linasemwa wanalo, wanalisikia, wanafanya nini? Lakini wanapokuja kwenye kutenda hawatendi. Jina jingine Biblia inawaita wanafiki. Lakini tutaenda kuangalia huu mstari hauwataji moja kwa moja hawa watu. Tutaona kuna mistari nao wataja moja kwa moja, lakini nimeanzia na huu ambao ni kidogo unaeleweka, tumeuzoea. Twenda pale. Anasema hawa ni watu gani? Na tunaposema ni watu gani hatusemi kwamba tuwafahamu alafu tuwajue, hapana. Tuangalie, je, na sisi tunaweza kuwa miongoni mwao hao ili kusudi tusiwe kama wao. Kwa sababu neno la Mungu lengo lake kubwa, mara nyingine Mungu anatoa mifano ya watu, anawaambia watu wa Ninawi walikuwa hivi, lakini lengo lake ni ili kusudi sisi tunaosikia tusiwe kama hao. Au tuwe vizuri zaidi. Hawa Wakristo ni Wakristo wenye kufanya kila jambo kuwa la kiroho. Yaani mambo ya Mungu wanayasema sana, yako midomoni mwao. Hawa wanaenda mpaka kanisani, anawasema Ezekiel anasema hao watu wanapenda, wanasema wanakuja kwako, wanasikia maneno, wakati huo walikuwa hawana uwezo hata kusoma Biblia, haikuwepo. Walikuwa na maandiko machache, lakini sehemu kubwa yalikuwa yanatoka kwenye kinywa cha nabii moja kwa moja. Leo hii uhitaji sana sana kujua habari za Mungu kupitia kwa mhubiri. Mhubiri anaongeza, lakini unaweza ukasikia neno la Mungu lote kupitia moja kwa moja kwa Kristo. Lakini unahitaji kanisa kwa ajili ya kutengeneza viungo vya Kristo, mwili mzima wa Kristo. Tunahitaji kanisa. Hawa ni Wakristo wanaojaribu kulikataa neno la Mungu, lakini huamini Mungu atawatatulia matatizo yao. Kwa sababu ukiangalia hawa watu kwenye Ezekiel walikuwa wanaenda kwa Ezekiel, wanaenda wanasikia neno, mtu ambieni pia Mungu anataka kusema nini na nini, lakini anasema hawataki kuyatenda. Kwa hiyo kwa habari ya kujaribu kumtafuta tafuta Mungu wako mbele, wako vizuri. Lakini linapokuja kwenye uhalisia wa maisha yao hawako vizuri. Tutakuja kuangalia inakuwaje sasa kwamba tunawaita wanamzidi Yesu imani, tutaona. Hawa ni Wakristo, nitangulia kusema, ambao kila kitu wanataka kiwe ni cha kiroho. Kwa mfano, Tukio limetokana labda na uzembe, na uvivu, na kuto kusikia neno. Anakuambia twende ili ni tumuombe Mungu. Ili ni kuomba tu. Hata ambapo Mungu kwenye neno la Mungu, Mungu anasema utatuzi wa tatizo hili ni kufanya hivi. Ni kuacha hii dhambi na kumlingana Mungu. Anakuambia hapana, ni kwenda kuomba. Si ndivyo Wakristo wanachokuambia? Kila kitu anakuambia tunaomba. Ukiangalia anataka maombi, maombi ni tendo la kiimani. Bila imani huwezi kuomba. Maombi ni tendo la kiimani, lakini sio kwamba ndiyo jibu la kila tatizo. Sio jibu la kila tatizo. Anasema na maombi hayo wakati mwingine unakuta sio maombi sahihi. Tumejifunza somo la maombi kwenye mara ya kwanza pale kwenye somo lililotangulia. Unakuta labda ni maombi ya kupayuka payuka. Bado anakuambia hilo ndilo jawabu la kila tatizo. Ni maombi ya kurudia rudia. Ambayo sio maombi ya kimungu. Ni maombi yenye kelele kelele. Yote hayo sio maombi yaliyo sahihi, lakini nakwambia ni kwa yani imani yao inazidi Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu vitu vingine alikuwa anakuambia hili ni la kuomba na kufunga. Sehemu nyingine anasema hapana, hili ni la anasema kama jicho lako likikukosesha lingoe. Yesu anasema lingoe. Kama mkono wako wa kuume ukikukosesha ukate. Maanake kama ni tatizo la kidhambi liko kwenye maisha yao, shughulika nalo, hajakwambia liombee. Lakini anakuambia hapana, twende tukaombe. Hili ni la maombi. Ni kujaribu kuwa na imani inayozidi ya neno la Mungu. Na hao watu wa namna hiyo wapo. Wapo, anajaribu kuwa na yani kudhani kwamba kila jambo ni kuliombea. Na haombi ilivyo sawa sawa. Kama angeomba ilivyo sawa sawa angalau. Wakristo wa namna hiyo wanakataa neno la Mungu. Asilimia 70, 80 mpaka 90 wanalikataa neno la Mungu, lakini wanaamini kwamba maombi yao yatafanya kazi. Wapo hawapo? Wapo hawapo? Unaweza ukamwombea kama ni kusoma labda umwambia Mungu anasema hivi katika kitabu cha Yeremia. Yeremia anasema hivi, hataki. Unamwambia labda kitabu cha Ezekiel, hataki. Unamwambia kitabu labda cha Hosea, hataki. Yeye hapana, hayo maneno sio yasikia. Unamwambia habari za Amos, Mika, Injili zote zile hataki, lakini anakuambia tukaombe. Tuko mlimani, tumeenda mlimani. Leo nimelala mlimani. Je, Mungu alichokisema kwenye Amos, kwenye Ezekia, kwenye Ezekiel umekisikia na kukifanyia kazi? Hapana, mimi niko mlimani naomba. Sicho Mungu alichosema. Kuna sehemu ya maombi na Mungu anataka tuombe, lakini kuna sehemu na haishi kwenye maombi, ni kwenye muktadha wa imani, kwamba anadhani kwamba imani yake ndio inaweza ikatatua kila kitu. By the way, imani haishindi dhambi. Dhambi inachukiwa, inasikiwa na kukemewa. Kweli kabisa. Hili ni somo gumu kwani? Hapana, hili mimi mwenyewe sio rahisi sana. Ukiona ni wewe niwape kanuni, ukiona nina hubiri somo hapa, usifikiri kwamba naweza kuhubiri somo ambalo halinihusu. Linakuwa linanihusu kwa kiasi fulani. Huwezi kutoka hapo kuanza kuhubiri kitu ambacho hakikuhusu. Utakuwa kwanza ni mnafiki. Hao watu wakisikia Yeremia, wakisikia Ezekiel, kuna baadhi ya mistari wanakuwa wao wanataka kusikia Zaburi ya 23. Anataka asikie maneno fulani aliyoyazoea, lakini ukienda katika uhalisia wa maneno. Hebu ngoja nitoe mfano. Hebu tuende katika kitabu cha Mithali mlango wa kwanza pale. Twende kwenye Mithali mlango wa kwanza ili kusudi tuelewe. Mithali mlango wa kwanza pale Biblia inasema, Mithali mlango wa kwanza anasema hivi. Mstari ule wa Mithali mlango wa kwanza mstari, tuanzie mstari wa 20, anasema hivi. Anasema Mithali 1:20 anasema, kwa kuwa nimeita ninyi mkakataa, nimenyosha mkono wangu asiuangalie mtu, Bali mmebatilisha shauri langu, wamekataa kusoma neno la Mungu hao. Wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zenu zitakapowafikia. Ukiangalia hapa Mungu hajaongelea kiimani hapa. Anasema jamani, mimi nimesema maneno ya Mungu, nimewasomea, nimewaambia makusudi yangu, hamtaki wasikia. Wao wanakuambia hapana. Hatutaki kusikia maneno ya Mungu lakini tunataka kwenda kuomba Mungu. Mungu anasema mkiniomba sitawasikia. Ndicho alisema. Sasa hayo maneno ya Kristo, hayo maneno ya Mungu Baba. Lakini Wakristo wanakuambia hapana. Hii hatutaki kuisikia. Sisi tunataka kwenda kuomba. Tunaongea jambo lipo halipo. Lipo. Mstari wa 28 anasema ndipo watakaponiita lakini sitaitika, watanitafuta kwa bidii wasinione. Wanasema twende kwa Mungu. Mungu anajibu kila maombi. Lakini neno halisemi hivyo. Mungu anasema nimewaambia shauri langu hawataki kulisikia. Nimewaita hawaitiki. Nimewafanya nini? Anasema na mimi wakiniita sitaitika. Ni neno la Mungu. Sasa hii ndo imani ya Mungu. Lakini wao wanataka kuwa na imani iliyozidi hiyo, wanakuambia kwamba Mungu anaweza kufanya kila kitu kwa wakati wowote kwa kila mtu. Kweli Mungu anaweza, lakini sio kanuni yake ya utendaji. Huyo ni Mkristo anayejaribu kila jambo anataka kulitatua kwa matendo ya kiroho, ya kuomba kimsingi. Ni maombi tu. Jamani ni maombi. Mfano kabla hatujaanza hapa nimewambia kwamba dunia iko katikati, tuko tunaelekea katika vita kubwa ya dunia. Na nitalihubiri hili somo mara nyingine kwa sababu nishalihubiri huko nyuma. Nilihubiri lakini nitalihubiri kusudi lisije likatokea wakasema hatukuwa tunajua. Tulikuwa tunajua. Nitalihubiri tena sio muda mrefu nalo. Sijui lini. Lakini hatuna miaka mingi. Sasa Mungu okay, tunaweza Mungu anasema katika hali kama hiyo, Mungu anasema mtafute Bwana ninyi mlio wanyenyekevu. Katika kipindi kama hicho mtafuteni Bwana, mlinganeni Mungu katika unyenyekevu. Lakini wanakuambia wengi watakwambia hicho kitu hakipo kwanza, kwa sababu Mungu alisema kitakuwepo. Lakini hata akiona kama dalili zimeshatokea, atakwambia jawabu letu ni maombi. Mungu hajasema mlijibu kwa maombi hilo. Acheni hiyo tabia yenu kugombana na kuchukiana. Na kama huna uwezo wa kuzuia, basi nenda kamtafute Mungu, mlingane Mungu katika mienendo yenu. Matatizo mengi yetu ni matendo yetu yanayomuudhi Mungu, lakini wao wanasema twende tukamwambie Mungu shida zetu. Hiyo ni kujaribu kufanya maombi kama ndiyo jibu la kila kitu ambayo sio sahihi. Ndio ukweli. Naomba pia niwaambieni kwamba hata mimi masomo mengine ya kibiblia kama haya sio marahisi kwa. Hivi ni nani anadhani, ngoja niwasomee mstari mniambie kwamba yule anayetusomea huu mstari kwake ni rahisi lakini kwetu mimi mwenyewe na mimi ni mgumu lakini sitaacha kuusoma. Anasema hivi, ndipo wataniita lakini sitaitika, watanitafuta kwa bidii wasinione. Nani ananiambia kwamba huu mstari kwangu ni mrahisi? Ni mgumu lakini kuacha kuhubiri nitakuwa najidanganya kama wengine wote. Kwamba tunapo Mungu anasema hili tatizo hili la hawa watu ambalo wanalazimika kumtafuta Mungu lilitokana na wao kukataa kusikia neno, kuenenda katika njia zake, sio kwa sababu hawakuomba. Wao wanakuambia hapana, tena tukamuombe Mungu. Leo tuulizane katika hiki kinachoitwa makanisa sijui ya mwendo kasi na yaita. Si kila kitu kinatatuliwa kwa maombi. Ni maombi tu, ni maombi. Sio kweli. Sicho Mungu anachosema. Na ni kujaribu kuwa na imani kumzidi Yesu. Yesu anasema hapana, sivyo hivyo. Hem tuende katika Isaya. Tuko kwenye Mithali, rudi kulia kidogo, utapita Mahubiri, wimbo ulio bora pale, afu utakuja kwenye Isaya mlango wa 29. Jamani, naomba nikutie nguvu pia. Unaposikia maneno haya wala usihukumiwe. Naomba usiishi katika hukumu. Mungu anasema sikuja kuhukumu duniani, nimekuja kufanya nini? Kuokoa. Mungu anapotuambia maneno kama haya, anakuwa anatufundisha. Anakuwa anatutengeneza. Kwenda kuambia kwamba Mungu anaenda kukuonekania kila kitu anaenda kukutendea, njoo tu leta na kasadaka, kukudanganya haikusaidii. Kunaweza kukufanya ukadhani kwamba uko sawa, lakini kuna kuharibia.
Ni vizuri tukasikia haya maneno yote ya Mungu, tukayafanania, tukayalingana, na tukijua kwamba Mungu lengo lake sio kutuhukumu. Mwalimu anapoenda kufundisha somo gumu sio kwamba ili kusudi watoto hapana, anataka wafaulu. Kwa sababu asipowafundisha watafika pale lile somo litawashinda na watakuwa hawakutimiza malengo yao kwenda kujifunza. Ndio kweli. Nani ananielewa? Ndio makusudi. Kutoka hapa mtu akaanza kuambia maneno mazuri, jamani Mungu anaenda kuwaonekania wote, anawapenda wote. Hebu angalia jinsi mlivyopendeza. Hayo maneno ya manabii wa uongo. Mungu anatuambia kwamba je, kuna sehemu alituambia hatukusikia, twende tukasikie. Halafu twende tukamuombe. Wakati mwingine anatutendea hata bila kumuomba. Muda wote wana wa Israeli walipelekwa utumwani Babeli. Ukisoma kwenye kitabu ilianza kutabiriwa nyuma kidogo, lakini sana sana watu walianza kuisema hizi habari Isaya aliyezisema mwishoni mwishoni mwa mahubiri yake, lakini Mungu akamleta Yeremia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mungu hakuwa anawaambia jamani mna njoni mkaniombe, hapana, alikuwa anasema acheni uovu wenu, acheni uchafu wenu, mtafuteni Mungu, mlingane Mungu, sikilizeni mashauri ya Mungu, tendeni haki, fanyeni hukumu, tenda hivi. Hajasema ombeni ombeni ombeni. Wakakataa, wakawa wanamwambia tunaenda kuomba wenyewe, wanamwombea mfalme mpaka siku ya mwisho mfalme anakamatwa anapelekwa Babeli anachoma macho. Mfalme Zedekia. Walipigwa. Leo hii dunia inapoingia katika mahasimiano makubwa kabisa kabisa. Inawezekana sisi upande wetu wa dunia hapa tulipo labda hatujaona jinsi inavyoweza kutokea, inavyoweza kutuingia. Lakini haiwezi kuwa inatokea katikati ya mataifa yenye mamlaka, yenye kutunza umoja wa mataifa, yenye kila kitu, mataifa yetu yakabaki salama. Haipo. Amina. Ndivyo ilivyo. Isaya 29 Biblia inasema mstari wa 13, 29:13 Isaya anasema. Isaya 19 Isaya 29:13 anasema Bwana akanena. Anasema kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao. Hawa vinywa mara nyingi vinatoa maombi. Ni kuomba. Vinaamini katika kuomba. Bali mioyo yao wamefarakana nami, na kichwa chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Hawa watu hawako vizuri na Mungu katika mioyo yao, katika mioyo yao, lakini vinywani wao wanamkaribia Mungu. Bwana, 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 Bwana. Bwana tunakupenda. Bwana ni mzuri. Wanamwimbia na nyimbo hawa watu. Wana gospel. Wana bendi za gospel. Mahali tumefika tunampenda Mungu, lakini sicho Mungu anachosema. Sicho Mungu anachosema. Hawa watu ukichunguza, Yesu angekuwa Yesu katika hali hii, ndio nataka kuonyesha kwamba wana imani kuliko Yesu. Angekuwa Yesu katika hali hii, angekemea ile dhambi kwanza. Asingesema kimbieni mkaombe. Wao wanakuambia hapana. Sisi tuna imani ya juu zaidi, tunaenda kuomba na Mungu atajibu. Kuna wakati wote Yesu alipokutana na Mafarisayo watu wa dini, aliwaambia waombe, aliwaambia waachane na uovu wao. Muda wote alikuwa anapambana uovu. Hajawaambia kwamba Mafarisayo mbona hamuombi jamani? Aliwaambia wanafiki kwanza, kosa lenu mnaomba tena sala ndefu sana. Sisi siku ya maombi hapa kwa mfano siku ya Alhamisi, hatuombi zaidi ya dakika 10. Lakini muda mwingi wa kuomba kwetu tunaenda kufanya sehemu zetu za sirini. Ukiona watu wanajitahidi kipimo cha kwamba watu wanataka kuwa hyper spiritual au wanataka kumzidi Kristo imani, wanataka kuweka kitu kinachoitwa maombi mbele kuliko utakatifu, kuliko usafi, kuliko usikivu wa neno la Mungu, kuliko kutenda kazi ya Mungu, kuliko mapenzi ya Mungu, mengine yote. Leo hii Wakristo wanapenda kuwa na Biblia, lakini Biblia zao zinakuwa zimejaa vumbi. Huwezi kukuta Mkristo wa leo asiye kuwa na Biblia, lakini utakuta vumbi jingi ndani. Hiyo ni imani kwamba Biblia inaweza ikamsaidia lakini hawezi kaitumia. Hicho ni kitendo cha kiimani lakini ambayo ni imani ya uongo. Wewe.
Hawataki kuisoma. Wanataka wasikie. Wakienda kwenye Biblia akisoma hapa sehemu zote za Biblia ni kemeo ni nini? Ndio sababu unakuta anaenda anachambua sehemu, anatafuta Zaburi ya 23. Hebu niambie kwamba kuna Mtanzania yote yule hata nadhani hata ambao hawaendi makanisani wasiojua Zaburi ya 23. Kwa sababu inawapendeza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapu. Kwanza Mungu sio mchungaji wao. Mchungaji ni yule anayewaelekeza mifugo yake, wanyama wake wakamsikiliza. Mungu anawachunga watu waende katika ulevi, uasherati na uzinzi uliozidi dunia, alafu Bwana ndiye mchungaji wa hawa watu. Ni kumtukana Mungu. Mungu hachungi walevi. Mungu hachungi wazinzi na waasherati. Mungu hachungi mioyo iliyojaa viburi. Leo ukutana na watu wanavyotembea tu barabarani unamwona huyu ni mtu mwenye kiburi. Leo hii ukikutana na mtu kimsalimia, unaweza kuwa unamsalimia una umri wa miaka karibu 50, unamsalimia mtu hata miaka 30 hakujibu. Hiyo kitu ipo haipo? Hakujibu kabisa. Na unaona aibu jamani, nitapishana na mtu bila kumsalimia. Okay, unaweza ukakutana na watu watano sehemu ya watu wengi usiwasalimie kwa sababu ni wengi, sawa, kila mtu ana maisha yake. Lakini mwingine mnakutana wawili ndani ya njia, utafanyaje? Na katika hali ya kawaida yule aliyekuwa mdogo anatakiwa msalimie mkubwa. Na kuna mwingine mdogo anamsalimia mkubwa, mkubwa hakujibu. Sawa, wako wachache ambao unakuta labda usikivu wao wa masikio umepungua. Lakini mtu ambaye yuko anakusalimia au anafanya kitu fulani kama amefanya vizuri utagundua tu, kwa sababu mara nyingi ukisalimia unaweka na mkono vile. Na yeye basi akujibu kwa mkono. Unaweza kusema ni nini? Ninachosema ni hii hali. Sehemu asilimia karibu 90 ya Biblia ni makemeo. Ni kukemea. Ndivyo ilivyo. Ukitaka kupima chukua Biblia yako, fungua popote pale, uanze kusoma. Utasikia sio sifa kwamba wewe mambo yako ni mazuri na hapana. Utasikia hemu acheni njia zenu mbaya. Popote pale utakapofungua Waamuzi, fungua popote pale. Fungua chochote pale kwenye Biblia. Utakuta ndicho Mungu anachokisema. Ndivyo Biblia. Kama ningekuwa mimi nilishiriki kutunga hii Biblia, nisingetunga haya maandiko. Lakini aliyeyatunga, aliyetengeneza Roho Mtakatifu wa Mungu, ufahamu wa Mungu, aliyatunga hivi. Ndiyo sababu asilimia 90 ya Biblia haisomwi. Kinachosoma ni Zaburi ya 23 na sehemu nyingine nyingine ndogo ndogo, chache chache. Ninayajua mawazo mazuri ninayokuwazia. Yeremia ndio imejaa mawazo mazuri anayotuwazia kwenye Yeremia. Yeremia imejaa makemeo matupu ya Mungu. Aya, naomba nikurudishe pia katika haya maneno sio ya kutukemea. Haya maneno ya kututakasa. Haya maneno ya ni nani ambaye alishawahi kwenda hospitali akiwa anaumwa alafu kila anachofanywa kinakuwa kitamu kama akiwa hotelini? Kama ni sindano inauma. Kama ni kuingiziwa labda endoscope, na nani alishawahi kuingiziwa endoscope ukasikia kile unaangaliwa tumboni. Kinauma kweli kweli kile. Hebu ingiziwa nani? Otoscope inaitwa otoscope ya kuchunguza masikio. Yanauma kweli kweli. Hebu nani alishawahi kuchunguzwa jino na kutolewa jino? Vile vitu vinauma, lakini visipofanywa vile ugonjwa utakuuma zaidi na wakati mwingine unaweza kukuua. Sasa nakuhakikishia dhambi zetu ni chungu kuliko haya magonjwa ya kwenye mwili, nakuhakikishia. Huo ndio ukweli kabisa. Kwa sababu madhara ya dhambi ni kifo cha nini? Ni kifo cha mauti ya milele. Madhara ya ugonjwa ni kifo tu cha mwilini. Hii ni mbaya zaidi. Sasa kama nani anamchukia daktari kwa sababu alikuumiza alipokuwa anakuchoma sindano? Hutamchukia. Lakini wako waovu wa siku hizi. Tena kuna mtu mwingine asipochomwa sindano anakuambia sijatibiwa vizuri. Yaani nimeenda tu amenipa tu vidonge na hivi mpaka mwingine anasema anataka sindano. Kidogo saizi imepungua pungua. Lakini zamani kidogo watu wasipochoma sindano wanalalamika. Au unaenda daktari anakupima anakuambia hakuna ugonjwa tulioona. Ah, utanatoka. Nilitegemea nikute kwamba tumbo limevimba. Ukiona umepima ukaonekana huna ugonjwa, shukuru Mungu. Hata kama hakuuona. Sasa ikipi bora, auone au asiuone? Asiuone.
Lakini mtu anataka aumizwe afanywe nini kusudi ugonjwa wake utoke. Na ndivyo kwenye dhambi inabidi izidi zaidi. Hakuna jingine la kusema. Hakuna jingine la kusema. Tunaishi katika ulimwengu. Hebu angalia, tembea zako, niingia mjini pale. Tembea. Angalia watu wanavyotembea, wako wamevaa kiuchiuchi. Angalia kwenye simu zako. Leo hii kuna video zinatumwa kwenye simu, unakuta mtu labda alishakuomba urafiki, unakuta tu baadaye anaanza kuweka video, anaanza kucheka, anakenua kenua, anafanya mnaviona ama vioni? Yuko anafanya hivi kama anataka kujivua, anafanya. Mnaviona mvioni? Wangapi?
Wengi.
Sasa vingine huwezi hata ukavizuia kwa sababu unakuta tayari vishaingia kwenye macho yako. Ah. Sawa. Ngoja tuendelee. Mungu wetu ni mwema, anaweza yote. Tumpe nafasi afanye kazi katika maisha yetu, tumpe masikio yetu, tumpe macho yetu, tumpe viwili, tumpe kusanyiko la Jumapili kama hili. Hashindwi chochote. Anaweza. Daktari anaweza kashindwa vitu vingi, lakini Mungu hashindwi hata kimoja. Tumpe nafasi. Na tumpe ushirikiano sasa. Ezekiel 34 1 na 2 anasema. Ezekiel 34 nitoe mfano wa baadhi ya watu ambao Mungu anachukua hatua hii, watu wao wanakwambia hiyo hatua ya Mungu hiyo sio sahihi, ya kwetu ndio sahihi. Ni mfano tu. Nitatoa mfano. Hem, tuende kwenye Ezekiel 34:1 na 2 anasema hivi. Ezekiel 34:1 na 2 anasema hivi. Neno la Bwana likanijia na kusema, mwanadamu toa unabii. Na hapa unabii sio kusema kwamba unabii watu wamezoea kusikia. Unabii ni kama ni makemeo dhidi ya dhambi. Ni kukemea. Unabii kimsingi nabii alikuwa kazi yake ni kukemea dhambi na kutoa tahadhari. Toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli, toa unabii waambie, naam, hao wachungaji Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Hawa watu wanasifiwa au wanakemewa? Leo hii ukikemea wachungaji wanaojilisha wenyewe, wanalisha matumbo yao, Wakristo wanakuchukia. Wanawaambia usiwaseme watumishi wa Mungu. Kwani hawa hawakuwa watumishi wa Mungu, Mungu anawakemea? Usimguse mpaka kuna mistari fulani wameitoa na sio mingi, ni mmoja. Huku Mungu anawakemea mistari inafika mpaka 1000 na kuhakikishia. Inaweza kufika 500 au 100. Lakini wanatafuta kamstari ambako wala hakahusiki. Anamwambia usiwaguse hawa ni watumishi wa Mungu. Mungu ndiye ametoka kuwakemea na anataja makosa yao sawa na hayo ambayo yapo leo hii. Hebu ngoja niulize. Leo hii ukiwakemea wachungaji kwa mstari huu, utakubalika au utalaumiwa na waumini wao? Utalaumiwa sana. Swali sasa. Je, Mungu anapowakemea hawa wachungaji, kosa lao lilikuwa nini? Si walikuwa wanajilisha wenyewe? Leo hii wachungaji wa leo wanajilisha wenyewe, wanawalisha wachungaji waumini wao. Wanajilisha matumbo yao. Wanajilisha wenyewe kabisa. Sasa ukitumia huu mstari ili kusudi urekebishe mambo, kwa sababu aliyetafutwa ni mwanadamu kama mimi na wewe, alitafutwa Ezekiel, anasema nenda kafanye hiyo kazi. Hakwenda Mungu mwenyewe. Leo hii akitafutwa Ezekiel wa leo akawakemea wachungaji wao wako hapo, wengine hapo jirani. Watu wanachukia moja kwa moja wakati Mungu ndiye aliyesema hivyo. Twende kwenye Yeremia 23. Sasa hawa unaweza kusema sijaelewa somo. Somo lazima tutakuwa tunarejelea. Hawa watu Mungu anawakemea, lakini Wakristo wenye kujidhani kwamba wana imani kuliko ya Mungu, kuliko ya Kristo, wao wanaenda kujifanya ndo wanawapenda. By the way, ninaongelea muktadha mambo imani na kitu kinaitwa upendo. Wanajifanya wanaupenda kuliko Mungu. Mungu anasema wakemee, wao wanajifanya wanawapenda kuliko neno la Mungu linavyosema. Sio kweli. Twende Yeremia 23:5. Yeremia 23. Okay, Yeremia 23 nimesema ngapi? 23:5. Twende Yeremia 23:15. Yeremia 23. Yeremia 23 ni mlango wa manabii wa uongo kama ilivyo Ezekiel 13, Ezekiel 34 kote. Yeremia 23 mstari wa 25 anasema hivi, sikiliza, anasema hivi. Nimesikia walionena manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo? Hata lini manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe wanaodhania ya kuwa watawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao? Leo hii manabii wa hivyo wapo hawapo? Leo hii wanaongozwa na kitu kinaitwa ndoto. Nimeonyeshwa hapa kuna mchawi katikati yetu. Nimeonyeshwa hapa kuna mtu anaenda kuinuliwa. Ni ndoto za uongo Mungu anazisema, hawafanani hivyo. Mienendo yao haifanani hivyo. Haya maneno ninayatoa kwenye Biblia. Tena nimefanya kuchagua tu. Ningeyasema yote ingekuwa ni mfululizo wa wiki 5, 6 na kuendelea na zaidi. Sasa Mungu anawaona ni waovu, ni wakosefu, lakini leo Wakristo wanajifanya wana upendo kuliko Mungu, wanakuambia hawa ni wacha Mungu wangu. Hapana. Tusikubali kudanganywa. Twende kwenye Amosi, Luka, Mathayo, tunaenda kwenye kipengele kingine. Amosi 5. Amosi kwenye zile wale manabii wanaitwa manabii wadogo walio mwishoni mwa Agano la Kale karibu na Agano Jipya pale. Nabii wa pili wa tatu hivi anaitwa Amos. Baada ya Yoeli pale kuna Amos. Amosi 5:8 na 20 anasema hivi. Amosi 5 tutasoma mstari wa 8 na wa 20 anasema. Amosi 5:8 anasema hivi. Anasema mtafuteni yeye afanyaye Kilimia na Orion na kukigeuzia kivuli cha mauti kuwa asubuhi na kuufanya mchana kuwa giza kwa usiku. Yeye ayaitaye maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi, Bwana ndilo jina lake. Unaona majina ya Mungu hapa ni Mungu mwenye kutisha kutisha. Anasema anayamwaga maji juu, yani ndiye anayeleta mafuriko. Anasema je, kuna jambo linaweza katokea mjini ambalo Bwana jambo baya au la mapigo ambalo Bwana hakulileta? Mungu anasema ndiye anayeangusha nyota, ndiye anayeleta pepo, ndiye anayefanya nini? Lakini wanakuambia hapana, Mungu wetu ni Mungu mwema, hawezi akatufanyia mambo kama hayo. Mungu anasema mimi ndiye ninayetikisa haya mambo. Si kama tunaelewana. Hawa wanataka kudhani kwamba wana imani kumzidi Mungu, wana wema mzuri kuliko wa Mungu. Mungu anasema mimi nitafuteni mimi ambaye ndiye nafanya haya sasa. Si kama tunaelewana. Tuisome tena kwenye mstari wa 20. Mfano huo ili ukiona jambo linajirudia mara nyingi ujue Mungu anasema. Mstari wa 20 anasema hivi. Je, sikiliza. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru, maana anasema naam, yenye giza sana wala haina mwanga. Kulingana na Mungu anasema siku yake atakapokuja, siku ya Bwana, mambo ya Bwana yanapokuja ni siku ya giza wala haina nuru, haina wema, ni siku ya kutisha. Lakini anakuambia siku yetu Bwana anakuja kutuchukua mawinguni, tunaenda kupaa, tunafanya nini? Mungu anasema kabla ya kuja hapo lazima nitaleta giza na jua litatiwa giza na nuru na mwezi haitaonekana na nyota zitaanguka juu ya uso wa nchi. Lakini wanakuambia Mungu wetu anakuja unyakuo, tunakuja kwenda mbinguni, tunaenda kupaa. Ni imani inayopita neno la Mungu hiyo. Nani ananielewa? Ndivyo ilivyo kimsingi. Kama na mimi ningekuwa naandika kibinadamu ningeandika hayo wanayosema wanadamu. Lakini si vizuri kunena hekima ya mioyo yetu wakati kuna hekima ya Mungu, hata kama imepingana na tunayoyataka sisi. Lazima agenda yetu tuifananishe ya Mungu, tusilete ya Mungu. Watu wanachukua agenda ya Mungu wanaileta kufanana na ya kwao. Yaani wanambadilisha Mungu afanane nao. Hapana, Mungu anasema badilisheni agenda yenu ifanane na ya kwangu. Mimi ndo niwe nitafutwe, sio mimi ndo niwakute mlipo. Ndicho anachosema Mungu. Haya, nani atasema kwamba leo tumehubiriwa somo gumu mpaka nimechoka? Kwani umebeba zege? Hapana, hapa kuna ujenzi unaendelea lakini hakuna aliyebeba zege. Tumepumzika. Haya maneno ni utakaso, ni maneno ambayo ukitulia Wakati mwingine anaweza akatukoroga akatuchanganya kidogo, lakini kwa ujumla wake Mungu akiona hatupingani, tusipopingana mieleka na makusudi yake, Mungu atatupumzisha. Atatupa na uhakika unaweza kutoka hapa usingizi wako usiku ukawa mzuri, ukawa huna zile ndoto za kukuogopesha. Kwa sababu umesikia mapenzi ya Mungu. Na kuyakubali. Luka 21 21 na 22 Luka, na ningetakiwa nianze na Mathayo lakini niende pale kwenye Luka nishaelekea huko. Luka 21 na 22 na 30 na 31 nisome sehemu mbili. Luka 21 22 anasema hivi. Sikiliza anasema hivi. Luka 21 22 anasema hivi. Kwa kuwa siku hizo, anayesema ni Yesu. Wengine wanasema alikuwa anasomea ni Ezekiel, alikuwa anasomea Isaya, anasomea hizo za zamani. Sisi tuko kwenye Agano Jipya. Sikiliza Agano Jipya linalosema lenyewe sasa. Anasema hivi. Kwa kuwa siku hizo ndizo siku za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Ole wao wenye okay, unaweza kauruka huo mstari. Unaona Mungu anaongelea Yesu Kristo katika kuja kwake, anasema sasa kuna siku za mapatilizo. Anaendelea mstari wa nini, niende mbele 30 na 31 anasema hivi. Wakati ishapo kuchipuka, nilikuwa ninaitafuta, anasema tuanzie 25. Anasema hivi. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu. Huu ujio siku ya Bwana ni mrahisi rahisi. Ni mwepesi huu, lakini ndicho wanachokufundisha makanisani. Makanisani wanaamini kwamba wanaenda kukutana na Yesu. Malaika anakuja kuwabeba, alafu anawabeba na magari yao na majumba yao wanang'oa wanaenda nayo mbinguni. Ndicho wanachoambiwa. Lakini Yesu akihubiri mwenyewe kwa kinywa chake, akiongea sawa sana Isaya, akiongea sawa sana Ezekiel, akiongea sawa sana na Amos, kote tulikosoma anasema hivi, tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, katika nchi na dhiki ya mataifa. Mataifa. Dhiki ni nini? Ni vita, ni njaa, ni magonjwa, na mataifa kwa uvumi wa habari na msukosuko wake, wa bahari na msukosuko wake. Mungu anasema mimi ndiye ninayemwaga maji kule nyuma alikotoka kusema. Anasema na uvumi wa bahari na misuko, watu wakivunjika mioyo kwa hofu. Sasa okay, unaweza kusema hawa watu ni watakatifu kwa sababu wanaweza kusoma hivi wasitaki kutia watu hofu. Wasiwaambie hivyo. Je, Yesu ndicho alichokuwa amelenga kwamba wasisikilize wakapata hofu? Yesu anasema ninachowaambia chini ya dari liongeleni juu ya dari watu wote wasikie. Hata ukitoka hapa usema tunawatia watu hofu. Alichokisema ni Yesu. Kiwaambieni kama alivyosema wazi wazi. Twende katika Mathayo 24. Tutasoma 24 na 22. Ili kwa liwe ni somo la linaloendelea, aliishi ndani ya muda wa Jumapili moja kama leo. Lakini ngoja tutalikata tu hivyo hivyo. Tuliyosikia tutakayoweza kuyasikia atatutosha. Mstari kwa mingi sana. Mimi nasema Mathayo 24 kusoma mstari wa 22 anasema hivi, Mathayo 24:22 anasema Mathayo 24 22 na hata 30 anasema hivi. Anasema hivi. Na kama siku hizo zisingalifupishwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizi. Anasema siku hizi za tabu na misukosuko zitakuwa nyingi, lakini nitakachofanya sio kuziondoa, nitazifupisha. Lakini anakuambia hatutakuwa na shida na nini, tutakuwa tumeshaenda. Mungu anasema nitazifupisha kwa ajili ya wateule wangu. Sasa wateule ambao sio wacha Mungu, sio watu wa kanisa, ndio watu gani sasa? Kama kanisa litakuwa limeshaondoka, limeshanyakuliwa, hao watu watakuwa wanaofupishwa ni watu gani? Atakuwa anashughulika na watu gani? Na watu walioko msikitini? Atakuwa anashughulika na watu wa kanisani. Hilo linalotoka kanisa si itakuwa shao. Anasema nitalifupisha kwa ajili ya watu wa kanisa wakateseka zaidi. Mungu atazifupisha siku. Na unaweza kusema labda sijaelewa vizuri. Twende mstari wa 30. Anasema Ndipo baada ya anasema mstari wa 29 anasema lakini mara baada ya dhiki ya siku zile jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika, ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza na watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake watoke. Unaona anasema mara baada ya ile dhiki na matatizo ndipo watakapoona mwana wa Adamu anakuja, alafu atawatuma malaika wakusanye wateule wake. Sasa kama hawa wateule washaondoka, atakuwa anakusanya watu gani tena? Lakini watu wanakuambia Mungu wetu ni mwema, atakuwa ameshatubeba, ameshatupeleka na majumba yetu na magari yetu na viduku vyetu na nini, tumeenda mbinguni. Wanajaribu kuwa na imani kuliko Yesu. Nani anaelewa somo hili? Sio rahisi sana kulielewa lakini sio gumu vile vile. Hebu tuangalie hoja nyingine ndogo. Ilikuwa ni hoja ya mbalimbali, ni hoja mchanganyiko mchanganyiko. Lakini tuende kwenye hoja maalum chache. Muda ushaenda. Wakristo wenye imani na upendo kuliko Yesu ndio tunaangalia. Wanajaribu kuwa na upendo. Mungu mwenye upendo hawezi hata dunia itakuwa iko katika amani kwa sababu Mungu anaipenda dunia yake na kweli Mungu anaipenda dunia. Lakini sicho anachosema kwa habari hii. Leo hii unapopeleka injili majumbani, Wakristo wanaamini maombi kuliko kitu kingine. Wakifika pale wanataka uanze kuwaombea baraka, uweze kuwaombea biashara zao ziende vizuri. Wanaweza kukuletea hata wagonjwa wao na kuingiza mpaka vyumba vya ndani kabisa kwamba waombee wagonjwa wao na nini. Lakini ukifungua Biblia ukaanza kusema maneno ya Mungu wanakuambia wanaanza kuondoka moja moja. Ndiyo sio? Sasa hiyo hao wana imani gani? Wanaamini Mungu mwenye kutenda miujiza na kuponya na kuokoa biashara zao na kuzifanikisha, lakini hawaamini katika neno la Mungu. Hiyo ni imani gani? Wanaamini katika maombi kuliko kitu kingine chochote kile. Hili somo ishakuwa refu na mistari mingi sana. Tuende katika kitabu. Tuende katika kitabu cha okay, nitaka kwenda kwenye Yoshua lakini najua sio wasomaji vizuri wa Biblia. Ukisoma kwenye nitaifafanua tu nitaeleza ukiweza kuandika andika. Ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua mlango ule wa 7. Mlango wa 7 mlango wa 6 wana wa Israeli walikamata Yeriko. Mlango wa 7 wakawa wanaenda kukamata mji mwingine mdogo unaitwa Ai. Wanakamata ule mji mdogo unaitwa Ai. Wako wanaitamalaki nchi ya ahadi, wanaikamata. Sasa walipoenda pale, huwa kuna mtu anaitwa Akani. Akatenda dhambi ya kutamani vitu, akachukua vitu ambavyo Mungu anasema usivichukue. Ukishakamata hivyo vitu viangamize. Yeye akavitunza. Sasa wakaenda kupigana na Ai kwa sababu huyu Akani mmoja wao amefanya kitu kibaya, Mungu akawafanya wapigwe na mji mdogo wa Ai. Yoshua akaenda kama Wakristo wa leo. Yoshua ndiye alikuwa anaongoza lile kundi. Alikuwa amechukua nafasi ya Musa. Akaenda akainama kifudifudi mbele za Mungu, akaanguka kifudifudi, akaenda kumuomba Mungu, akamuinua akasema inuka Yoshua, nenda kashughulike na dhambi iliyoko kwenye nani? Yoshua alikuwa anataka kuondoa tatizo la dhambi kwa maombi. Mungu akasema hapana, nenda mkamkatilie mbali mtenda dhambi katikati yenu. Mkamuondoe Akani. Akani alikwenda akaadhibiwa. Kimsingi aliuawa yeye na familia yake. Ndipo Mungu akawa amekataa maombi ya Yoshua ya kifudifudi, akataka watu wapambane na dhambi katikati yao. Leo hii watu wakiwa na dhambi, mtoto wetu amekuwa ni shoga, tumpeleke kwa maombi. Si mashoga hayaombewi. Mashoga yanahubiriwa madhabahuni na kukemewa, yakisha kuwa mashoga yakakubuhu yanaachiliwa mbali. Mungu anasema twende kuangalie. Wakristo leo hii wanajifanya wanaombea mashoga kuliko kweli ya Mungu. Twende katika kitabu cha mfano ni hiyo ya mashoga. Twende katika kitabu cha Warumi mlango wa kwanza mstari wa 26. Warumi 1:26 msome. Jamani, wakati mwingine kusikiza maneno ya Mungu kama tulia sio kazi rahisi, lakini tujitie moyo tu, tujitie nguvu, kazi sio rahisi sana. Sio rahisi sana. Lakini Lakini inatokea mara moja kwa wiki au mara mbili. Kwa hiyo si ngumu. Biblia inasema katika mlango ule wa kwanza wa Rumi 26 nasema, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao. Mungu anashughulika nao, amewaacha. Lakini wanakuambia tuwaombee. Hapa mwenye upendo zaidi ni Mungu au ni hao wanadamu? Wanadamu wanataka kujifanya kumzidi Mungu, lakini Mungu anasema aliwaacha. Mungu amewaacha. Biblia inasema hivi, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Mashoga ya kike haya. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyopasa wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo katika haki yao, yaliyo ya haki yao. Hebu niulize, Mungu hapa yuko anawaombea na kuwarejesha au anawaacha wapotee? Lakini Wakristo wa leo wanakuambia mashoga yote tukusanye tukawaombee. Juzi juzi, mwaka juzi nadhani ilikuwa. Kuna mashoga yalikamatwa yakahukumiwa. Makundi ya Kikristo ya wacha Mungu sana, watakatifu, wanaompenda Mungu, wenye imani kuliko ya Yesu Kristo, wakakusanya milioni wakaenda kulipa nani? Kwenda kuwalipia na dhamana. Baadaye baada ya kuwadhamini wakawalipia na nani? Na faini ile. Walipigwa faini milioni 5. Mnawajua majina yao. Mimi hiyo kitu niliyosoma siwajui majina sijui, lakini niliwahi kuona sura mmoja alivyotoka akaenda kwenye shule moja kwenda kwenye shule moja kama sijui kama kuwapa mfano au kama kuwa motivate watoto. Alikuwa na mtoto mmoja anasoma pale, akaenda pale. Watu wakachukia vile vile wengine wacha Mungu wako, wacha Mungu, Mungu hajawaacha watu wote. Sasa ukichunguza vizuri hawa watu wanataka kujifanya wana upendo kuliko wa Mungu. Makristo, makanisa ya leo. Mungu anawaacha wakiane tamaa, waharibike, wapate yaliyo haki sawa sawa na upotevu wao. Naomba tuelewe haya mambo. Tuelewe haya mambo vizuri. Unaweza kusema okay, ningeweza kuisoma kwenye kitabu cha Yuda. Nenda kasome Yuda mlango wa kwanza mstari wa 7. Na Mungu anasema vile vile anawaacha. Yuda kile kitabu cha pili kutoka mwisho 1:7. Na Petro wa pili mlango wa pili vile vile. Lakini sina muda wa kwenda huko. Twende katika kitabu cha Yohana na Luka, tutaenda kwenye kipengele viwili, kipengele kimoja tufunge. Yohana mlango wa 6, twende mstari wa 29. Yohana 6:9 anasema hivi. Yohana 6:29 sio 9. Yohana 6 mstari wa 29 na 30. Sikiliza. Yohana 6:29 na 30. Biblia inasema hivi. Anasema Yesu akajibu akawaambia. Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu. Muamini yeye aliyetuma na yeye. Wakamwambia sasa, unafanya ishara gani basi ili tuone tukuamini, unatenda kazi gani? Wakristo wa leo wanaamini katika miujiza kuliko kazi ya Mungu. Unaona, Yesu anawaambia bwana, hii ndio kazi ya Mungu, kuamini. Kusikia neno la Mungu na kuamini. Wao wanasema hapana, hiyo haitoshi. Tunataka tuone miujiza. Wakristo wa leo wanataka miujiza, hawataki miujiza. Na wakiikosa wanaenda kuinunua au kuvuviwa na shetani inakopatikana popote pale. Na kuhakikishia makanisa mengi, yawe makubwa yawe madogo, yanaenda kwa miujiza. Mingine ni maigizo. Wengine wanawalipa kabisa. Unakuta wanafanya kabisa majaribio na maigizo namna watakavyoigiza. Nilikuwa nauma hivi, nilikuwa nauma hivi. Utajifanya umekufa. Mpaka mwingine mpaka anasahau anaanza kuchezesha na mguu kabla hajaanza hata kuguswa. Eti alikuwa amekufa. Mwingine nikamsikia yuko hapo Ubungo. Tena hao wanaokufa kufa ovyo ndo nawataka. Wewe unaona kabisa kwamba ni maneno ya uongo. Kuna mtu anayekufa kufa ovyo? Hao wanaokufa kufa ovyo hawa ndo nashughulika nao na wafufua hapa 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 ufufuo na uzima. Niwe kuona nenda kaangalia kwenye mtandao video ya namna. Hivi kuna mtu kweli kama sio maigizo unaweza kusema kuna hawa watu wanakufa ovyo ovyo. Mbona kudanganyana kwa waziwazi? Wewe mtu kama mtu kafa kweli utapata uwezo wa kusema Maneno ya kufa ovyo ovyo. Hakuna kufa ovyo ovyo. Kufa ni kufa. Kufa ovyo ovyo ni kwa maigizo. Unajua jana tulikuwa wote tunafundishana namna ya kuigiza na akakosea. Kwa hiyo hela aliyokuwa alipwe kama huwa nasikia wanalipwa 30,000. Unakatwa 10,000. Unalipwa 20,000 kwa sababu umekosea script. Umekufa ovyo ovyo. Luka 16 mstari wa 30 anasema hivi. Watu Wakristo leo wana imani, wanaamini kwamba miujiza ndiyo inafanya kazi. Hapana, imani inatenda kazi kuliko miujiza. Yesu ndicho ametoka kusema. Biblia inasema katika Luka 16:30 anasema hivi. Luka 16:30. Luka 16:30 anasema hivi. Sikiliza maneno. Anasema hivi. Akasema, sikiliza maneno ya ajabu. Yaani hapa ni pazito. Naomba kama ulikuwa umelala usikilize utulie kidogo. Hiki kitu kinasumbua ili kusudi kikuokoe usije ukapotelea humo. Anasema hivi. Tuanze mstari wa 29. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii na wawasikilize wao. Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Leo hii Wakristo wa leo wanapenda ushuhuda wa mtu aliyekuwa amekufa, akaenda akakutana, sijui akamuona na Nyerere, akamuona Kanumba, akarudi akamuona na sijui akasikia amemuona na nani, nilimuona na Michael Jackson alikuwa pale anacheza muziki, ule muziki wake hajaachana nao. Wako, nenda kwenye mtandao utakuta makanisani yamejaa. Anakuja mtu aliyetoka katika wafu ndiye wanataka wamsikilize. Mungu anasema hapana. Huyu sio kama mnaelewa hiki kisa. Hiki kisa kiko kwenye Biblia lakini ndicho kinaendelea leo hii. Leo tuna mama mmoja alikuwa amekufa, mtoto mmoja alikuwa amekufa, alikuwa amekuja sasa. Siku hiyo ndo wanajaa kuja kusikiliza. Hebu wasikilize neno la Mungu uone kama watakuwa wamelala. Lakini akitokea mtu kutoka katika wafu, naye ni kuigiza. Huyu mtu kisa hiki kiko hivi. Nani anajua hiki kisa? Huyu ni mtu alikuwa tajiri akafa. Alipofika kule akatupwa katika jehanamu ya moto. Biblia inasema mtu asubiri. Alipofika akasema hapana, sasa nina ndugu zangu wengine wana matatizo kama haya. Hivi hivi nilipotokea nako nimewacha wengine. Na kuomba Baba Ibrahimu umtume, alisema umtume nani? Aliomba yeye ndo aruhusiwe aende akawaonye alafu arudi kwenye moto wake. Ibrahim alikuwa anaonekana mamlaka. Biblia inasema tutawahukumu wafu walio hai na wafu. Akasema kuna wahubiri wako akina Musa kule. Kwa sababu Ibrahim aliishi kabla ya Musa. Musa wamsikiliza anachosema watapona. Sema hapana, mpaka atokee mtu huku kwa wafu aliyofufuka aje waambie ndio wataamini, wale sio mpaka wapate mtu aliyetoka wafu amefufuka ndo awaambie. Ibrahim akasema bana, kama hawataki kumsikiliza Musa, hawataki kusikia neno la Mungu, Injili ya Musa. Leo tuna Musa anaongea katika kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, sababu mambo ya Walawi. Kama hawatamsikia Musa, waache waungane na wewe motoni. Ndicho Mungu alichosema. Nani ameelewa? Ndio kweli. Leo hii watu wanataka ushuhuda wa watu waliokufa wakafufuka. Nenda kwenye mitandao utasikia. Nenda YouTube utakuta ndio ushuhuda, ndio sasa hivi ndio imani watu wanayoamini. Ndio mahubiri ya watu. Na kuomba ndugu yangu, usiitwe, usipende, usisikilize shuhuda za watu waliokufa. Naamini miongoni mwetu tupo wanaopenda. Usisikilize watu walioenda wakakutana si na nani wakamwona nani na nani na nani si na Chifupa wakamwona. Usisikilize mambo ya misukule misukule, ni injili za mashetani. Usijaribu kabisa, na Mungu amekataa hapa. Amesema hapana. Wamsikilize Musa aliye hai akihubiri, kama hawataki wakataka mtu aliyekufa karudi wafe huko. Biblia inasema. Wakristo wa leo wana imani na upendo kuliko Yesu. Kwa nini? Huamini kwamba Kristo alikuja ili wapate furaha na amani na utajiri. Ndiyo sio? Lakini tuwalinganishe wao na Kristo. Twende kwenye Luka 12. Tuko tunaelekea kufunga, hiki ni kipengele cha mwisho, kwa hiyo hii ni bonus. Sehemu kubwa nishahubiri. Hii ni bonus. Bonus ni nyongeza. Luka 12 mstari kuanzia 49 anasema, Yesu anasema, nimekuja kutupa moto duniani Na ikiwa umekwisha kuwashwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo nipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Mungu anasema yani inaniwasha, nataka hii kitu, huu moto ndio kuja uwake kabisa. Mungu anasema nina dhiki sana mpaka utimizwe huu moto. Anaendelea mstari wa 51. Je, mwadhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Na nawaambia la, sivyo, bali mafarakano. Wakristo wao wanakuambia Yesu amekuja tupate raha na amani, na Yesu anasema sicho kilichonileta, nimekuja kuleta kutupa moto. Nimekuja kuleta mafarakano. Sasa nani mwenye upendo kati ya Yesu na hawa Wakristo kwenye hivi ukiwa kwenye mizani mwenye upendo mkubwa ni nani? Katika hali ya kawaida. Anayeonekana anaonekana na Yesu anasema mimi nimekuja kuleta mafarakano, nimekuja kuleta kutupa moto na nataka ule moto uunguze. Wao wanakuambia hapana, Kristo amekuja anatupenda, amekuja kutuletea amani. Wao katika hali ya kawaida wao wanaonekana wana upendo kuliko Kristo. Kristo ni mbaya, hapendi, analeta mafarakano. Wao ni wema, wanapenda wanaleta upendo. Sicho, lakini wamepishana. Nikisema kwamba Wakristo wana upendo na imani kuliko Yesu, Biblia inathibitisha hili. Anaendelea anasema na kadhalika. Wanataka kuamini katika wema wa Yesu, baraka za Yesu kuliko makusudi ya Yesu mwenyewe. Of course mimi namuelewa mtumishi aliposema kwamba Kristo ana upendo. Kweli Kristo ana upendo kuliko wao, lakini kinachoonekana kwa macho, kinachodanganya macho ya watu, wataonekana wao wana upendo kuliko Kristo. Na ninaposema vile vile ninaposema kwamba Wakristo wenye imani na upendo kuliko Yesu, sina maana kwamba anamzidi, hapana. Ni lugha ya kuwakejeli kimsingi. Kwa hiyo kichwa cha habari ni kejeli hii. Kichwa cha habari ni kejeli, sio kwamba amemzidi. Tamzinde Yesu, pendo. Mathayo 24:9.
Wanajifanya wamemzidi.
Wanajifanya wamemzidi. Mathayo 24:9 Biblia inasema hivi. Mathayo 24:9 Biblia inasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, na nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Yesu anawaambia, alikuwa anaongea na kina na mitume wake na kina Petro na watu wote watakaomsikiliza wacha Mungu wa Mungu. Anaongea na kanisa la leo. Maki alichokuwa anasema ninachoongea na wewe Petro, naongea na dunia nzima. Watu wake. Anasema nanyi mtakuwa na kwani akina Petro walifika dunia nzima, lakini hapa anaongea habari za dunia nzima. Kwa hiyo anaongea na watu wengi zaidi. Anaongea na mimi na wewe. Anasema watawasaliti mpate kuuawa na ngoja nisome ule mstari tena. Mstari wa 9. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Leo hiyo Kristo anasema tumekuja kwa ajili ya upendo na dunia nzima itupende na nini. Yesu anasema mpaka kuwaua wataweza baadhi yenu. Biblia iko wazi inasema ni baadhi yao, sio wote. Kina Yakobo aliuawa. Lakini hatuongelei habari za kina Yakobo, tunaongelea habari zetu. Sasa wao wanaamini kwamba Kristo alikuja kuwaletea amani na upendo na nini, lakini Kristo anasema mtakuwa mnachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Hebu niulize, Mkristo wa kweli leo hii anatakiwa apendwe na dunia, achukiwa na dunia? Lakini Wakristo wa leo wanatafuta nini? Kupendwa na dunia, kuchukiwa na dunia. Kupendwa na dunia, kupendwa na mashoga na kuhakikisha kwamba wanaenda mahakamani, kesi inasoma wako pale, wana na Biblia wamezishika, wanaombea na kwa Mungu. Wapendwa na dunia. Sicho Kristo alichosema tafadhalini. Hata kidogo. Yohana 10 na hii mistari iliyobaki ni bonus, lakini nishamaliza karibu. Hii ni bonus tu. Bonus ni nyongeza. Yohana Yohana 15:18 anasema na 21 anasema Yohana 15 anasema hivi, sikiliza. Twende haraka kidogo ili kusudi tumalize. Yohana 15 kwanza 18 anasema iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi nachoka katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Kulingana na Yesu Kristo, mcha Mungu wa kweli, dunia sio lazima ukae unagombana gombana kila mtu, lakini katika jumla ya mambo yote dunia haitakupenda. Haitapenda unavyohubiri. Haiwezi. Haitapenda injili unayowapelekea.
Injili unayopelekea utatakiwa fika pale waombee, useme mbaki hivyo hivyo na bila wokovu, uwafurahishe mioyo yao, lakini sicho ambacho Mungu ametaka. Tunaweza tukaendelea, tutaishia hapa. Inatosha kwa leo.